From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Ooh, oh yeah. You've got times and seasons in your hands. You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. Oh, you are
From beginning to the end, there's no place for argument.
to the end. Oh, you are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You've got times and seasons in your hands.
Oh,
You called for light out of darkness. You don't need a man to be the God
you need no other man.
But in your mercy, called us your own.
In your mercy, Hey.
You are God. From beginning to the end, hallelujah. There's no place for argument.
Oh, you are God all by yourself.
Jesus, you are God.
You are God.
You're the El Shaddai, you're the Elohim, you're the Alpha and Omega. For argument, you are God all by yourself. You are God. From beginning to the end. Death could not hold you in the grave. You are God all by yourself. Jehovah Shammah, Jehovah Nissi. You are God all by yourself. You're the Ancient of Days. There's no place.
Karibu tena katika ibada yetu ya siku ya leo. Licha ya hali ngumu, janga katika ulimwengu, katika taifa, hata katika maeneo ya kibiashara na kazi, bado Bwana amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo hata tunapoanza ibada yetu ya siku ya leo, tunaamini kwamba kupitia mtumishi wake, kupitia sifa, Bwana atakubariki na utainuliwa katika kiwango kingine cha imani. Kwa hivyo nakukaribisha uweze kutembea pamoja nasi ili tukaweze kuwa na ibada kwa pamoja na kumuinua Bwana. Kwa hivyo ningependa tuombe tunapoendelea pamoja kumwabudu Bwana. Acha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo tunaiweka wakfu mikononi mwako. Bwana, tuongoze katika ibada ya siku ya leo. Tunakabidhi waimbaji mikononi mwako, tunakabidhi hata mnenaji mikononi mwako. Bwana, ukaweze kutawala, ukaweze kuonekana, yule ambaye anatutizama, anayetusikiza, ukaweze kumtembelea na kumbariki na kumgusa na kumuinua katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa maana tunakualika, sifa zetu zinapokufikia, baraka zako zikatushukie. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Karibu, karibu tunapoendelea pamoja. Amen. Karibu katika ibada ya Kiswahili ya siku ya leo, na naamini ya kwamba tunapomsifu Bwana, sifa na utukufu zinamrejea.
Na sifa zetu zinapomfikia, baraka zake zinatushukia. Kwa hivyo popote ulipo, unaweza kusimama pamoja nasi. Naamini ya kwamba Bwana atatubariki pamoja tunapomsifu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Tunakubariki Bwana. Asante Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi, vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu. Oh, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu. Wewe ni Mungu. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako huwaonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama, nikitazama
Matendo yako na nguvu zako wewe yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako
Kiti chake cha enzi, ametukuzwa, ameibarikiwa, ameinuliwa.
Ketie kwenye kiti cha enzi, tunaliinua jina lako.
Oh Baba Shanta, asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa utukufu wako, asante Bwana kwa baraka zako, asante Bwana kwa hekima yako.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunaliinua jina lako Baba, unastahili, unastahili sifa na utukufu.
Bwana, tunasema unastahili. Asante kwa kukubali mwaliko wetu siku ya leo.
Jina lako liinuliwe Baba juu ya majina yote.
Baba, tunainua jina lako, tunainua hilo jina.
Umetukuka Baba, umetukuka Baba.
Oh, haleluya, tunainua jina lako, tunabariki jina lako Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa.
Asante Yesu wangu, tunakupa shukrani zote Baba. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba, hakuna mwingine kama wewe,
Hakika vizazi na vizazi zitakuinua, zitakubariki wewe. Wewe ni Mungu Baba.
from generation to generation.
Oh, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi, makofi mazuri, haleluya. Pigia tu Bwana Yesu makofi vizuri katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Hakika mambo ni mazito magumu, lakini tunapoangalia mbele mahali ambapo Yesu anatupeleka, tunakuwa na tumaini. Asante Bwana. Haleluya. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Oh, e Bwana, e Bwana, ninatamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba, ninatamani
Nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe,
e Bwana, nipande, oh, e Bwana,
uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Tuimbe sote.
Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani.
Nisikae,
Nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni,
oh, Yetu leo, kwa maana akiinuliwa sifa zote ni zake. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa tukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Oh, sifa utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Mazuri tena, haleluya, haleluya. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni zako, sema
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni
yeah. Haleluya. Inua mikono yako, tunakuabudu tu
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Mungu mfalme, sifa. Wewe ni Mungu wa miungu,
Mungu mtakatifu,
wewe ni Bwana wa mabwana,
Mungu mtakatifu,
hakuna mwingine kama wewe.
Mungu mtakatifu,
Oh, nani afanane na wewe?
Mungu mtakatifu,
Tunakuabudu
tunakuabudu Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni
Baba, mfalme, tunakuinua
tunakuinua Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
Mungu, mfalme, sifa. Inua mikono yako, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Jehova.
Tunakuabudu sifa zote ni zako, tunaliinua jina lako Baba, umetukuka kwenye
Sifa ni zako, utukufu na heshima, wewe pekee wastahili kuabudiwa, kutukuzwa, enzi na mamlaka ni yako.
hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndiye uliyekuwa utakayekuja Baba, vizazi hadi vizazi Baba, hakuna mwingine kama wewe, hakutakuwa mwingine kama wewe, hakutakuwa mwingine kama wewe, hata wao kwa ajili ya binadamu Baba, hakuna mwingine
Oh, Baba, wewe mfalme, wewe twakuinamia, twakusujudu, twakubariki, tunasema sifa na utukufu ni zako, ni zako, ni zako Baba. Pokea heshima, pokea utukufu, heshima na mamlaka yote ni zako.
Tunakupenda Baba, tunaliinua
Mbele zako tunainama tukisema wastahili, tukisema wastahili, tukisema wastahili kuabudiwa, kutukuzwa, kubarikiwa.
tunalibariki jina lako, tukikubariki, tusifu Nani mwingine kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Baba, wastahili
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Haleluya.
Oh, hakuna kama wewe, hakuna. Haleluya. Tunakuinua Mungu mtakatifu, mfalme wa mataifa, sifa ni zako. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi, weka mikono yako pamoja, pigia Bwana Yesu makofi.
Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu.
Natumai umebarikiwa na sifa na yote ambayo imefanyika, na siku ya leo tunaamini Mungu anaendelea kukuhudumia hata katika ibada yetu. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ambao umesimama na kazi ya Bwana, kutoa zaka, sadaka yako. Amini Mungu atakubariki. Kwa hivyo wakati huu ningependa tu kukuhimiza ya kwamba kutoa iko na baraka. Unapotoa unabarikiwa, unapotoa unainuliwa. Kwa hivyo kuna nambari pale chini ambao inapitia katika runinga yako, ama unapotitizama kwa simu, kuna nambari pale chini unaweza kutumia kutoa zaka na sadaka yako, na naamini ya kwamba unapotoa utabarikiwa. Na pia kuna miongoni mwetu kuna wale ambao hawajiwezi katika jamii. Majuzi tu kuna watu ambao walichomekewa katika biashara zao hapa Gikomba, na kwa hivyo tunawahimiza muweze kutusaidia kusimama pamoja nao, na itakuwa ni ya baraka. Kuna nambari pale chini utaweza kuitumia, na unapoitumia hiyo pesa itatufikia na utabarikiwa. Ningependa tu kuomba pamoja nawe wewe ambao umesimama pamoja na kazi ya Bwana, Bwana akakubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mpendwa huyu ambaye kila wakati anatoa kwa sababu ya kazi yako. Bwana, wewe ndio unayejua kubariki, kambariki, kainue biashara yake, kapanue rasilimali yake katika jina la Yesu. Ninakemea yule muovu ambaye kazi yake ni kuiba, kuua na kuangamiza. Bwana, umuhifadhi wakati wa janga katika jina la Yesu. Asante kwa maana umesikia na umetenda, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo hata wakati huu tunapoenda kusikiza neno na kukaribisha, chukua kalamu, kitabu ya kuandikia ili mhubiri anapozungumza iweze kukufikia katika utukufu wake Bwana. Amen. Wacha tumkaribishe mnenaji wetu wa siku ya leo aweze akatuletea neno la Bwana. Karibu sana mchungaji.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Karibu katika ibada hii ya Kiswahili, na ningetaka kushiriki neno pamoja nawe. Ninaamini Bwana ataenda kuzungumza na maisha yako. Ningetaka kushiriki neno ambalo nimeliita jinsi ya kukabiliana na pingamizi. Jinsi ya kukabiliana na pingamizi. Nageuka nami katika kitabu cha Nehemia, nitasoma mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6, ijapokuwa tutaangalia karibu fungu mzima tukiendelea na mafundisho yetu siku ya leo. Jinsi ya kukabiliana na pingamizi. Biblia inasema katika Nehemia 4 kuanzia mstari wa kwanza, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawana wanyonge wafanyeje? Je, watajifanyia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Bwana wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwa katika nchi ya uhamisho. Wala usiusitiri uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenge ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Bwana nalibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Jinsi ya kukabiliana na pingamizi. Ni vyema tuelewe ya kwamba tukitaka kumiliki ama kutawala, lazima tuelewe ya kwamba kiti cha utawala hakikosi mwiba.
Hakikosi pingamizi, hakikosi shida. Unapoangalia mfano wa tai na vifaranga vyake, ni kwamba tai anapotaga mayai, yeye huanza kwa kutengeneza nyumba yake akichanganya nyasi na mwiba. Na anapoangulia na vifaranga vyake vinazaliwa, wao wanaishi ndani ya kiota chao ambacho kimechanganyishwa nyasi na mwiba. Na hao vifaranga wanapokuwa katika uzito, wanaanza kuhisi na kusikia makali polepole ya zile mwiba. Zinapowadunga hawa vifaranga wanajinyosha, kwa sababu hiyo mwiba inawaandaa kwa maisha na kusudi ambao wamezaliwa. Na baada ya muda, kwa sababu wamefinywa finywa na kudungwa dungwa na mwiba, wakijinyosha, huyu mama tai anawachukua vifaranga wake, anawaweka kwa mabawa yake. Yeye hupaa juu sana, alafu anawaachilia. Katika kuwaachilia, hawa vifaranga wanaanza kutafuta jinsi ya kupeperusha mabawa yao ili waingie kwa maisha ambao wamekusudiwa. Na ukiangalia kile ambacho kimewaandaa kwa maisha yao ni hiyo kuishi kwa kiota wakidungwa na mwiba. Kwa hivyo ni vyema tufahamu ya kwamba adui anaweza kuwa chombo cha kutuandaa kwa maisha yetu, na ni vyema tuelewe, tukijua jinsi ya kukabiliana na adui zetu, basi tutaingia katika hatima yetu. Maana kifaranga huyo akiwachiliwa, anaingia kwa mission yake ya maisha na anaingia kwa lifestyle yake, anapaa na anaishi kama vile alikusudiwa. Daudi akasema katika Zaburi ya 23 ya kwamba Bwana huandaa meza yangu mbele ya adui zangu, kumaanisha adui hawawezi kukosa, watakuwa. Lakini ni vyema tufahamu ya kwamba tukikabiliana nao vizuri, wanaweza kutuchochea na tuingie kwa hatima yetu. Hebu waza hata juu ya Yusufu. Yusufu anapokea maono ya maisha makubwa na mambo mazuri yaliyo mbele yake, yaliyokuwa hatima yake, lakini hangefika na kufanyika pasipo maisha ya majaribu, maisha ya pingamizi kama vile alivyopata. Alipingwa na ndugu zake, akarushwa kwa shimo, akaingia kwa nyumba ya Farao, huko huko pia akapata pingamizi, akarushwa gerezani. Lakini kutoka kwa gereza alipaa mpaka kwa ikulu na kuingia kwa hatima na kile ambacho alikuwa anaota, kwa sababu Mungu ni mwaminifu ya kwamba adui zetu wanaweza kutuingiza kwa hatima yetu. Unapoangalia hata kanisa la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa lilikaa katika mji wa Yerusalemu, lakini walipoingia katika mateso, the great persecution, Biblia inasema kanisa ikatapakaa, wandugu wakatoroka. Katika kutoroka walibeba Injili, na kule walienda walihubiri Injili, na kanisa ikakua, kwa sababu hiyo mateso haikuwa ya kumaliza kanisa, ilikuwa ya kusambaza kanisa katika maeneo ambayo hawangelienda, na Mungu akatimiza kusudi lake katika Matendo la Mitume. Tukiangazia mahali tumesoma, Nehemia alikuwa cupbearer wa mfalme. Yeye ndiye alikuwa anabebea mfalme kikombe, alikuwa anamhudumia. Na katika hiyo hali akawaza juu ya Yerusalemu, mji ambao ukuta ulikuwa umebomoka, mji ambao ulikuwa umeharibika. Alipotafuta kibali cha mfalme akapata, akaanza safari na kazi ya kurejesha ukuta wa Yerusalemu. Na unaangalia anapoanza hiyo kazi, hadithi ya Nehemia inatufunza hivi ya kwamba ukitaka kusimamisha kazi kubwa, simamisha yule mtu mkubwa anayesukuma hiyo kazi. Kwa hivyo Nehemia anasukumana na kazi ili afanyike, lakini Mungu ni mwaminifu ya kwamba hakusimamishwa. Kwa hivyo hiyo kazi kubwa aliyokuwa anafanya ikatimia, na alijikuta amezingirwa na maadui. Katika maisha hatukosi maadui, na hadithi hii ya Nehemia inatufundisha mbinu za adui.
Na ninaona mbinu tatu za adui katika hadithi hii. Mbinu ya kwanza ya adui huwa kukutupia dharau. Adui hukudharau, anataka udharauliwe. Unaangalia katika mstari wa kwanza hadi 3, Biblia inazungumzia Sanbalati, jinsi ambavyo alianza kuzungumza maneno ya madharau kwa wana wa Israeli na hiyo kundi ambalo lilikuwa linahusika katika ujenzi wa ukuta. Biblia inasema anawaita Wayahudi hawa wanyonge. Alafu anasema, je, watajifanyizia boma? Wataweza hiyo kazi? Alafu anasema, je, katika kazi hii ya kujenga hii ukuta wanaweza kutoa hiyo dhabihu? Anamalizia kwa kusema hii kazi hata hawezi maliza kwa siku moja. Anasema hata mawe ambazo wanatumia zimeungua, zimeteketezwa. Yaani kuonyesha ya kwamba hawa watu wanapaswa kudharauliwa. Na adui mara nyingi anataka kuturushia maneno ili watu watudharau, kile tunafanya kidharaulike, kitu cha maana ambacho tuko nacho kionekane si cha maana. Lakini Nehemia hakushtuliwa. Tobia anaongeza maneno ya madharau katika mstari wa 3. Anasema hata hii ukuta ambao wanajenga, mbweha akipanda juu, hii ukuta itaanguka. Mpendwa, sijui kama umejikuta katika hiyo hali ya kudharauliwa. Wanauliza, huyu alisomea wapi? Kwani ana miaka ngapi? Kwani anajua nini? Kwani ako na nini? Kwani baba yake ni nani? Ninakuelezea kwamba hiyo ni mbinu ya kawaida ya adui, kwa sababu adui anapotushambulia akitaka kutuweka chini, yeye hutumia maneno ya madharau ili tukaweze kudharauliwa. Jambo la pili ama mbinu ya pili ya adui huwa ni kuleta upinzani. Ukisoma mstari wa 7 na 8, Biblia inasema ya kwamba Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni, Washdodi waliposikia kwamba kazi ya ukuta inaendelea, wakaghadhabika, wakafanya ushauri kupigana na Yerusalemu na kufanya mchafuko humo. Upinzani, yani walijaribu kutafuta vita na Nehemia. Hebu nikuambie, adui hutafuta vita, anajaribu kukuchokoza ili muingie katika vita ya mwili. Lakini Nehemia, Mungu alimpa hekima ya kwamba vile adui alikuja, yeye hakumpa nafasi vile alivyokuja. Hebu niwaambie kwamba vita vyetu sio vya mwili na damu. We don't fight against flesh and blood. Ni za kiroho. Usipigane mwili na watu, maana saa zingine wanataka mupigane ili upoteze mwelekeo kwa kile unafanya. Nehemia akasema hapana, hata wakuje wakitafuta vita hawataipata. Unajua wengine wetu tuko tayari kabisa kwa vita. Ukikanyagwa kidogo ndio huyo umechemuka. Ukiongeleshwa vibaya kidogo ndio huyu umechemuka. Wacha hiyo roho ya physical fight ikatulie na ikapotee na isipatikane ndani yako, maana sio ya Mungu. Mungu ametuita kwa kitu kikubwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Ya tatu ambao adui hutumia ni uvumi. Uvumi. Katika mstari wa 11 na 12, Biblia inasema kwamba Wayahudi walipokuja pale, walipokaa karibu nao, wakaambiwa mara 10 ya kwamba kila mahali mtakaporejea mtashambuliwa. Basi wakaweka watu chini ya kila nyumba na ukuta ili kujilinda. Kwa hivyo walipokaa kulikuwa na maneno ambayo tunaita ya ruma, uvumi, ya kwamba adui zenyu wamejipanga kuwashambulia, na ikazingira kambi. Nehemia akaweka tahadhari, maana alisikia hayo maneno. Hebu nikuambie, adui anapenda kutumia uvumi. Ndio maana mtu akibarikiwa sana wanasema anaabudu mashetani. Mtu akibarikiwa sana kwa biashara, atembee kwa kibali, wanasema ni uchawi. Ukipata promotion kazini, wanasema wewe ni godfather, uko na godfather, ama ulisaidiwa ama ulifanya jambo fulani. Ukiendelea kidogo, wanasema umetumia hiki na kile. Maana wa adui yako hawezi kucelebrate kufaulu kwako. Anatumia uvumi ili kuonyesha ile umefaulu kufanya Sio kitu cha maana. Na Nehemia aliweza kufaulu, maana alijua adui kama atakushambulia atatumia hizi silaha tatu: madharau, upinzani na uvumi. Na sijui kama hiyo ndio mambo ambayo unakutana nao katika maisha yako, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe katika ndoa yako, iwe katika uhusiano zako, iwe hata katika biashara zako. Ninakutia moyo ya kwamba huyo ni adui, na maana umemgundua, lazima utumie ile ninaita njia inayofaa ili ukaweze kumkabidhi na kumshinda. Kwa hivyo Nehemia alipojua hizi ndio mbinu za shetani, yeye kwa Kiingereza he modeled the right challenge ili aweze kushinda. Akajiweka katika mbinu zinazofaa ili akaweze kushinda. Ningetaka kuambia mambo manne ambao ukifanya utashinda shetani na hizi mbinu zake. Jambo la kwanza Nehemia alifanya, alimtegemea Mungu. Wakati adui alikuja na kumdhihaki, kumdharau, wakati adui alikuja na hali ya kumshusha kwa maneno, mstari wa 4 na 5, to the ridicule, alienda kwa maombi akasema, e Bwana nisikie. Akasema tumedharauliwa. Akasema geuza hii madharau iwarudie, uwape hii nchi ya utumwa. Kwa hivyo Nehemia aligeuka na akatumia maombi kama njia ya kumtegemea Mungu. Do not depend on your arm of flesh. Wacha Mungu awe ndio kimbilio lako la kwanza. Uko na maadui wanakusumbua, kama umewagundua, mkimbilie Mungu kwanza. Kama umegundua mbinu zao, kimbilia Mungu kwanza. Daudi anaambia Goliathi aliyekuwa adui wake ya kwamba umenijia kwa upanga, umenijia kwa hizi silaha, lakini mimi ninakuja kwako katika jina la Bwana. When you use God, when you rely on God, mpendwa, Mungu anaweza akakupatia ushindi. Wewe ningetaka kuzungusha katika pingamizi ambazo zimekuzingira, weka tegemeo lako kwa Mungu, mtegemee Mungu na atakupigania. Jambo la pili, katika mstari wa 9, walipomaliza kuomba, Biblia inasema ya kwamba wakaweka walinzi usiku na mchana kwa ajili ya adui zao. Aliweka walinzi. Baada ya kuomba akaweka walinzi. Na nakwambia jambo la pili ni kwamba hebu heshimu wapinzani wako. Gundua ya kwamba wao wanaweza kuletea madhara. Don't downplay the opposition. Usiwapuuze. Mara nyingi kanisani tunaimba nyimbo za kumpuuza shetani, tumemweka chini ya miguu, alishindwa miaka elfu elfu na elfu mingi iliyopita, hawezi. Lakini kumbuka hii joka la zamani linafanya mambo bado, anasumbua. Kwa hivyo lazima tuinuke mahali tuelewe ya kwamba ukiona upinzani, jua ya kwamba inakufuata ikulete chini. Usicheze na upinzani. Hapana kuwa kama Samsoni, aliona shida yake kupitia Delila, anajaribu kumuua, anajaribu kumnasa, lakini yeye alicheza na adui yake. Mwishowe alinaswa, akanyolewa na akakosa nguvu. Don't play with the enemy. Na ninasikia kuambia mtu ya kwamba kuna watu hata wanakupinga, wakipewa nafasi wanaweza kukuua. Kuwa mwangalifu, waheshimu, jipange ukimtegemea Mungu. Jambo la tatu ni kwamba yeye pia alitia nguvu maeneo yake ya udhaifu. He reinforced his weak points. Ukiangalia mstari wa 13, Biblia inasema nyuma ya ukuta, maeneo yaliyokuwa chini ya ukuta na juu, aliweka walinzi kwa jamii, akawapa upanga, mikuki, akawapa pia na bows ili wakaweze kulinda. Aliangalia hiyo ukuta, maeneo yaliyokuwa madhaifu na akayalinda. Hebu nikuambie, usipolinda maeneo yako ya udhaifu, adui ataingia, atayatumia na atakuangusha. Kwa hivyo kama mwaminio, hebu angalia maeneo yako ya udhaifu na ujiulize, ninaweza kufanya nini ili Nikashinde. Kama uko na shida kazini, angalia eneo lako la udhaifu. Ninaingia saa ngapi? Ninafanya kazi yangu namna gani? Ninatoka saa ngapi? Ili isitumiwe kukuleta chini. Kama wewe ni mke, angalia eneo langu la udhaifu kwa huyu mzee ni ipi? Strengthen your weak point. Jitie nguvu. Tia nguvu hiyo eneo ili ukaweze kusonga mbele. Mtu mmoja akasema tunapimwa nguvu kwa kuangaliwa viwango vyetu vya udhaifu. Nguvu yako ni sambamba na eneo lako la udhaifu. Kwa hivyo angalia eneo lako la udhaifu na ukaweze kulitengeneza. Wanasema ya kwamba hata mkanda inakatikia mahali pake pa udhaifu. Kwa hivyo mpendwa, angalia eneo lako la udhaifu katika biashara, katika ndoa, katika uhusiano zako. Tengeneza na itakupatia nafasi ya kushinda wanaokupinga. Maana kama watatumia eneo lolote, ni eneo lako la udhaifu. Nikimaliza, jambo la mwisho ni kwamba Nehemia alikataa kukata tamaa. He refused to quit. Biblia inasema ya kwamba maadui zake walipokuja kuangalia ushauri wake, walikuta mstari wa 15 ya kwamba kila mtu ako kazini. Biblia inasema pia katika sura ya 6 mstari wa 3, walipoambia Nehemia ateremuke akuja azungumze nao, akasema hawachi kazi anayofanya ili kuwashughulikia. Kwa maneno mengine, Nehemia alikaa katika kazi yake, alikataa kukata tamaa. Hebu nikuambie, kama ni Mungu amekuweka hapo, kaa hapo, usijitoe, kaa hapo. Kama umeandika barua ya kujiuzulu kwa sababu ya upinzani, irarue. Kaa mahali Mungu amekuweka. Contract yako na Mungu ikiisha, utatoka. Mungu atahakikisha umetoka, lakini usitoke kama sio majira ya Bwana. Nehemia anasema kile ninafanya nitaendelea kufanya, sishuki, sitoki, maana ninaelewa hii ni kusudi la Mungu. Mpendwa, don't quit. Moto iwake namna gani, pingamizi zidi kiasi gani, wewe simama wima na uelewe ya kwamba kama Mungu ameniweka hapo, hiyo ndio kusudi langu. Nimalize kwa kupatia hadithi ya jamaa aliyekata tamaa katika maisha yake. Huyu jamaa alitangazwa ya kwamba amefilisika. Akaangalia hakuna kitu anaweza kufanya, na alipowaza akasema hawezi kukata tamaa juu ya maisha. Alienda na akafungua mahali pa ushauri na akapaita Bankruptcy Counseling Center, na ndio iliweza kumpatia fedha na akainuka tena katika maisha. Mpendwa, usikubali kukata tamaa hata katika maisha. There is something you can do. You can rise up and refuse to quit. Usikate tamaa juu ya pingamizi, inuka na ufanye kitu ambacho Mungu amekuitia. Hebu niombe nawe, pengine unapitia pingamizi kazini, katika jamii, katika biashara, mahali unakaa. Hebu niombe pamoja nawe siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wapendwa ambao wamenisikia siku ya leo. Wengi wanapitia pingamizi katika kazi zao, jamii na hata biashara na uhusiano zao. Ninaomba Bwana, hekima ambayo umenena kupitia neno lako siku ya leo ikaweze kufanya kazi katika maisha yao, wakakutegemee, wakaheshimu adui zao, wakatie nguvu maeneo yao ya udhaifu, wasikate tamaa, hata kama adui atatumia madharau, hata kama adui atatumia nguvu na uvumi. Bwana, wape msimamo unaofaa na upatie watumishi wako ushindi. Ninawaombea ushindi kazini, nyumbani na katika mambo yao, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Utashinda na Bwana ni mwema, maana amekuita. Asante wewe ambao uko hapo na haujaokoka na leo unajihisi Mungu anakuita, rudia hili ombi ambalo litakuingiza katika wokovu. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Nakaribisha ndani ya moyo wangu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kama umefanya hiyo ombi, tutafute kwa nambari ambazo unaziona hapo, tutazungumza nawe na umefanya maamuzi yanayofaa kwa kumkubali Yesu. Bwana wabariki Na tunapoachana usikate tamaa licha ya upinzani. Upinzani huko ili ufikie hatima yako. God bless you. Amen.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you, only you, El Shaddai,